Tulikuwa na muda mzuri wa kuabudu na Bwana alitusaidia. Sasa najua mioyo yetu iko tayari kupokea maneno ya Mungu sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Tutasoma andiko moja halafu tutaomba. Wakorinto wa pili. Hawa jamaa wanakusaidia Elena Joy. Tusomee.
Neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Bwana Yesu, naomba baraka yako juu ya maneno yako haya ambayo tunaenda kujifunza pamoja. Tunaomba baraka uliyokusudia ikapate nafasi ndani ya mioyo ya watu wako, ukatutoe hatua nyingine kwenda hatua nyingine, na makusudio yako yapate kutimia, kinyume na hila za yule adui, kinyume na upotofu aina yoyote. Baraka yako mchana wa leo ipate kuwa juu ya watu wako, katika jina lako Bwana Yesu naomba na kuamini, amen. Kichwa cha ujumbe au neno la kukufanya ukumbuke mchungaji ameongea kuhusu nini, ni wito wa kupigana vita na kushinda. Wito wa kupigana vita na kushinda. Neno letu hapo linasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi nini? Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tunaenenda katika mwili, lakini hatupigani katika mwili. Wale wacheza mieleka, wale maboksa wanapigana katika nini? Katika mwili. Sawa. Lakini sisi neno la Mungu linasema tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu hatupigani katika mwili. Sasa hiyo ndio siri kubwa ya mambo ya Mungu. Tunatembea katika mwili, lakini hatupigani vita katika mwili. Lakini tuko vitani, lakini uko vitani, lakini nipo vitani. Naomba tusaidie tena kusoma andiko la pili wa Efeso 6 mstari wa 12.
Waefeso 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kushindana kwetu si juu ya nini? Ya damu na nyama. Tunashindana. Kwa maneno mengine tunapigana vita. Toka ulipoingia kuwa Mkristo, Bwana asifiwe. Napenda uelewe kama ulikuwa hujawahi kuelewa kwamba wewe uko vitani. Kwa sababu tu wewe ni Mkristo, umeingia automatically kwenye maisha ya vita. Na kwenye maisha ya hiyo vita kuna ambaye hataki mambo yako yafanikiwe. Hataki ufikie malengo yako. Anataka kukushusha chini. Anataka kuvuruga future yako. Sasa na moja ya silaha anazotumia ni kumfanya mtu au kulifanya kanisa au kuwafanya waamini wasahau kwamba wako vitani. Na wakisahau, na unaposahau kwamba uko vitani, unaishi kama mtu ambaye yuko kwenye michezo, halafu unakuja kupata surprise ya kupigwa, surprise ya kushambuliwa, kwa sababu unatembea uko vitani lakini umesahau kwamba uko vitani. Ndio maana wana wa Israeli mara nyingi walikuwa wakipata mashambulizi mengi walipokuwa katika celebration, katika kushangilia. Mungu alipokuwa anawapa ushindi, walikuwa wanashangilia mpaka wanajisahau, wanafanya feasting, wanajisahau mpaka kiasi cha kwamba wanajikuta Wanamsahau Mungu. Ukumsahau Mungu maana yake unasahau kwamba uko vitani. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu au ukisikia watu wanasema yule amemsahau Mungu, amemwacha Mungu, kwa maneno mengine amejisahau kwamba yuko vitani. Amesahau kwamba yuko vitani. Na kwa sababu amesahau kwamba yuko vitani, ndio maana ameshambuliwa na amejeruhiwa, na hali yake inaelekea kuwa mbaya kwa sababu adui amemvamia akiwa amejisahau. Ni kama vile mtu anapopata ajali akiwa amesinzia, anapata maumivu mabaya zaidi, kwa sababu alikuwa lose lose. Ile shock inamkuta kwamba oh, sasa mwambie jirani yako uko vitani. Uko vitani. Kwa hiyo safari ya maisha ya Mkristo kama wewe na mimi, katika safari hii kuna furaha ambayo kila mmoja anaitamani afike mahali ambapo kuna celebration continuously, lakini katikati ya hizo celebration ndio adui huwa anatuwinda. Katikati ya mafanikio ndio adui huwa anawawinda. Ha? Wakati mwingine unakuta kwamba tulikuwa na kwamba fulani mambo yalikuwa magumu, alikuwa hakosi ibada, alikuwa haachi kuamka usiku kumtafuta Bwana, alikuwa mstari wa mbele, alikuwa kiroho. Milango ilipofunguka akapata promotion, akajisahau. Ibada anachelewa, haombi asubuhi, haombi nyumbani. Alafu katikati ya ile kujisahau, surprise attack. Sasa neno hili la kukusaidia usijisahau. Rudi kwenye mstari, uko vitani. Tuko vitani. Mtu mmoja anaitwa Joshua, baada ya Musa kuwa amefariki, baada ya Musa kuwa ameshaondoka, Bwana amemchukua, Joshua akapewa kazi ya kuwaongoza wana wa Israeli. Na katika ile kazi Bwana akawavusha kwa muujiza mto Jordan. Maji yakagawanyika, taifa likapita kwenye nchi kavu, kwenye mto Jordan. Wamevuka ng'ambo ya pili. Wakakutana na mji wa Jericho ambao umezungukwa na ukuta mnene sana na mrefu, kiasi cha kwamba kwa macho ya kawaida ya kibinadamu, Bwana amekwambia ukaushinde ule mji. Nina ushindaje? Alafu wale watu wana snipers kule kwenye ukuta wanawachungulia, hawa jamaa wataingiaje hapa? Wataingiaje hapa? Lakini Bwana amekwambia ingia ushinde huo mji. Vita vyetu, silaha za vita vyetu si za mwili. Tunaenenda katika mwili, lakini silaha za vita vyetu sio za mwili. Hatutumii silaha za mwili. Sasa Joshua, taifa zima wanamwangalia wakati huo, ndiye kiongozi. Kama kwenye familia alikitokea changamoto kidogo, kila mtu anamwangalia baba. Chakula kimeisha, baba chakula hakuna, senti hamna mfukoni, mtoto amerudishwa shule, hamna school fees. Baba anatoa tu, mama anatoa tu taarifa, amerudishwa shule, school fees hujalipa, sijui ulikuwa wapi. Amemaliza hivyo.
Sasa hivi Tatu anamalizia uhuru wake, atakapoolewa tu anabaki kutoa taarifa tu. Kesi imeisha. Ninakuombea tu. Sasa taifa la Israeli walikuwa wanamwangalia nani? Joshua. Ndiyo Joshua, tumevuka mto Jordan, lakini Jericho inatusubiri. Tunafanya nini? Anahangaika Joshua, anahangaika Joshua. Hebu nisaidie kusoma sura ya 5 mstari wa 13 na mpaka 15. Joshua 5.
Joshua 5 mstari wa 13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea akamwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Hebu pause hapo kidogo. Joshua anahangaika, Jericho iko mbele, na ghafla akajitokeza mtu ambaye alikuwa na upanga mkononi mwake, hauko kwenye ara, ameuchomoa, ameushika. Manake huyu ni askari. Joshua akamkabiri, we uko upande wetu au upande wa adui? Adui manake ni upande wa Jericho. We ni adui yetu au? Lakini akaambiwaje?
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Haleluya, Bwana asifiwe. Joshua alipomuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Bwana akamwambia, mimi siko upande wa adui yako wala siko upande wako, bali mimi nali amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Sasa mimi Joshua ni kiongozi wa taifa la Israeli au ni captain wa jeshi la Israeli, lakini jeshi la Israeli ni jeshi la Bwana. Sasa kamanda au jemedari wa jeshi la Bwana huyu hapa. My trouble are finished. Hallelujah. Kesi kwisha. Alichofanya ni nini? Akapomoka hata nchi. Hallelujah. Akajimwaga mbele za Bwana, akajimimina mbele za Bwana, akasujudu, akamwabudu. Lakini hakuishia tu kusujudu na kuabudu, akauliza swali lake la msingi. Bwana, una neno gani juu ya mtumwa wako? Haleluya. Ndio maana tunamtafuta Bwana ashuke katikati yetu, ili akitokea tumuulize, Bwana, una neno juu ya mtumishi wako? Tunapokutana na Bwana, yeye ndiye mwenye kazi, ndiye mwenye shughuli. Sisi ni partner au ni co-worker naye, sisi ni watendakazi pamoja naye. Sasa yanapotokea tunahitaji kusikia kutoka kwake moja kwa moja. Joshua ndicho alichofanya. Bwana alipotokea akamwambia, Bwana, una neno gani juu yangu? Kabla ya neno akamwabudu kwanza. Bwana asifiwe. Ibada ya kumwabudu Bwana ni muhimu sana. Bwana akitusaidia tujimwage, tujimimine mbele za Bwana, kwa sababu hapo ndipo Bwana anatupondaponda. Ndio maana wakati wa ibada ya sifa na kuabudu, Bwana anapotokeza, uwepo wake unaposhuka, tunaacha amalize anachofanya ndani ya mioyo yetu au katika kusanyiko. That's the purpose, ndio kusudi kwa nini tunakuja hapa. Tunakuja hapa sio kusikiliza maneno ya filosofia na maneno ya kiufundi kutoka kwa mchungaji au nyimbo nzuri nzuri kutoka kwa worship leader. Hapana. Worship leader na timu nzima tunamtafuta Bwana, mchungaji anamtafuta Bwana. Bwana, sema na watu wako, wahudumie watu wako. Sasa Bwana anapotokea ana kitu anataka kuhudumia, anataka kusema juu ya watu wake. Kwa hiyo tunampa nafasi. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Bwana hatuangalii saa. Bwana asifiwe. Bwana akishuka, that's the purpose kwa nini we are here.
Tunamwacha Bwana amalize kazi. Joshua akainama chini, akamsujudia Bwana, akamwabudu. Mambo mengi hayajaelezwa pale nini kilichotokea. Inawezekana Joshua alileta na sadaka pale. Maana Bwana ametokea, huwezi ukamwacha Bwana akaondoka hivi hivi. Inawezekana hata sadaka alileta pale. Akapokea instruction yale yaliyoendelea katika yaliyoendelea sura ya 6 tunaona utekelezaji, lakini ukiangalia between the line utaelewa kwamba ni maelekezo aliyoyapokea alipokutana na Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Joshua alijua kwamba vita sio yake, ni ya Bwana, na Bwana ndiyo jemedari wa vita, na alijua kwamba yuko vitani. Alijua anapaswa kupigana na Yeriko, lakini anayeongoza mapambano ni Bwana. Sasa Bwana alipotokea akapata maelekezo kutoka kwa Bwana. Baada ya ushindi mkubwa wa Yeriko, ushindi wa Yeriko ulikuwa wa kutisha. Bwana asifiwe. Maana inasemekana upana wa ukuta ulikuwa kama mita 2.5, alafu mrefu karibu urefu wake ulikuwa unaenda karibu mita 4 kwenda juu. Ulikuwa mrefu, ulikuwa imara, ulijengwa kwa miaka. Wale watu walikaa salama kwa muda mrefu, na walikuwa hawaelewi kwamba hawa watu ndio tumesikia Mungu wao ni mkubwa, ni nini watakachofanya? Lakini ule ukuta ulifanya nini? Flat, na mji ukatekwa. Sasa walipokuwa katika ile celebration ya Jericho, Bwana asifiwe, wakasherehekea furaha ile, wakafurahi, wakafurahi, wakajisahau. Vita iliyofuatwa Israeli walipigwa. Bwana asifiwe. Unapofanikiwa usijisahau. Unapoiona baraka ya Bwana usijisahau. Hapo ndipo mashambulizi mabaya ya shetani anafanya. Waisraeli walipoteza watu kama sijui wangapi, kusoma sura inayofuata, kitaifa cha Ai kilikuwa kidogo kikawapiga, kisa walijisahau. Yaani Joshua pamoja na jinsi ambavyo Bwana alimuongoza kwenye ile vita ya kwanza, akaletewa taifa, afande, hiki kitaifa ni kidogo sana, watu wachache, wala usiwasumbue askari wengi kwenda. Akajipanga tu hivi hivi, hakumtafuta Bwana, hakumuuliza Bwana, hakumwomba Bwana, wakaenda kichwa kichwa. Ni muhimu sana wewe kama mwamini usijiachie kufanya mambo bila kumuuliza Bwana. Ndio usalama wako, ndio ulinzi wetu, ndio silaha yetu, ndio hii neno ambalo linasema kwamba hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali ni kwa namna nyingine. Ndio maana unapaswa kuwa na tabia ya kuanza siku na Bwana, kusimamisha kila kitu na kumuuliza Bwana akutangulie katika yaliyo mbele ya siku yako, kwa sababu wewe huna ushindi wa leo bila Bwana. Ushindi wako uko katika Bwana. Sasa naomba turudi katika ile sura ya 6 mstari ule wa 12 tukapate kuona jinsi adui alivyojipanga.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sasa ukiangalia vizuri hapa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Falme namba 1. Ufalme wa giza umejipanga katika ngazi. Ngazi ya juu kabisa ni falme za giza za shetani. Kuna falme zinazotawala maeneo mbalimbali. Kuna falme zinazotawala nchi mbalimbali. Zinatawala kuzuia mapenzi ya Mungu au kuwapotosha watu au watu au kuwaweka watu katika giza fulani. Ndio maana unaweza kukuta eneo fulani tabia fulani chafu imetawala. Kuna mfalme anayetawala eneo lile, mfalme wa giza anasimamia hiyo hali. Watu ni wachafu aina fulani au wana imani fulani chafu chafu ambazo ngumu sana kuwatoa kule. Falme ni tuna kushindana kwetu ni juu ya falme, alafu ya pili mamlaka. Unapokuwa na mfalme chini yake na nini? Ana mamlaka. Namba tatu, wakuu wa giza. Yaani hiyo ndio ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Una wafalme, una mamlaka, una wakuu wa giza. Unapoona mambo machafu ya giza yana wakuu wake wanaosimamia. Alafu kishuka chini zaidi, majeshi ya pepo wazuri. Eh? Majeshi ya pepo weupe wenye sura nzuri. Majeshi ya pepo wabaya, sio wabaya wa sura, wabaya kwa matendo. Matendo yao, mipango yao ni mibaya, hawana rehema. Eh? Shetani hana lugha za rehema. He has no mercy. Ndio maana Bwana Yesu katika Yohana 10:10 anasema kwamba mwivi haji ila afanye nini? Achinje na kuharibu. Kazi ya shetani, kazi ya mwivi, kazi ya hao majeshi ya pepo wabaya ni kuchinja na kuharibu. Wanawinda watakatifu, wanawinda wateule, wanawinda watu wa Mungu, wanawinda kanisa ili wachinje na kuharibu. Sasa baada ya kuelewa ufalme huo wa giza jinsi ulivyojipanga, silaha gani ambazo tunahitaji kutumia? Silaha gani ambazo tunatakiwa kuzitumia? Silaha hizi ni za muhimu. Za aina gani hizo silaha? Tusomee Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Haleluya, Bwana asifiwe. Maana silaha za vita vyetu, anaendelea kukukumbusha kwamba tuko vitani na silaha za vita vyetu si za mwili bali zinaweza katika Mungu. Silaha za vita tunavyovitumia katika hivi vita ambavyo si za mwili zinaweza katika Mungu. They have divine powers. Uweza katika Mungu hata kuangusha vibanda vya nyasi, hata kuangusha nini? Mchezo wa Simba na Yanga, kuangusha ngome, hata kuangusha ngome. Ngome zinazoongelewa hapa ni zile zinazojengwa na falme na mamlaka. Wakuu wa giza wanajenga ngome kwa ajili ya kutekeleza uovu fulani. Wanajenga ngome kwa ajili ya kutekeleza uovu fulani, kwa ajili ya kuhakikisha giza fulani linatawala eneo fulani. Lakini watu wa Mungu wanapokaa vizuri na kuvaa silaha zenye weza katika Mungu, wanaingia katika ngome za adui na kuzibomoa. Bwana asifiwe. Tukiwa na silaha zenye weza katika Mungu, tunabomoa ngome za ufalme wa giza. That's a good news. Bwana ametuamini na akatupa silaha. Sasa Mtume Paulo anatueleza vizuri kabisa hapa silaha katika Waefeso Tusaidie Waefeso 6 mstari wa 13.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe. Kuna silaha za Mungu. Lazima uzijue, lazima uzitafute, lazima uzibebe silaha hizo za Mungu, mzivae. Unatakiwa kuvaa silaha za Mungu kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama. Hatuvipigani katika mwili, lakini silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu. Na ili tunapozivaa hizo silaha, nasema kwamba tuweze kushindana siku ya sherehe, siku ya birthday, siku ya uovu. Shetani anapanga uovu, na siku ya uovu anakuwa amedhamiria kukupasua. Lakini ukiwa umevaa silaha za Mungu utaweza kusimama siku ya uovu. Anasema kwamba na mkiisha kutimiza yote, yote yapi? Ya kuvaa silaha za Mungu. Mkiisha kutimiza yote ya kuvaa silaha za Mungu, muweze kusimama siku ya uovu. Haleluya. Siku ya uovu ikija, umesimama, stand by to fire back. Haleluya. Nitakukumbusha taifa la Israeli wakati wa Nabii Elisha. Nabii Elisha alikuwa Israeli. Washamu wakawa wanapanga vita kwa ajili ya kuipiga Israeli. Wanapanga vita kwa ajili ya kuipiga Israeli. Nabii wa Mungu aliyevaa silaha zote za Mungu, Roho anamwambia kuna adui anakuja kuvamia taifa lako na ataingilia kona fulani. Elisha anamtumia mfalme wa Israeli ujumbe, peleka jeshi lako kona fulani kwa sababu Washamu watakuja usiku. The good news ni kwamba mfalme alikuwa anamtii nabii. Tunapaswa tumtii Mungu kwa kutii neno lake. Mfalme huyu alikuwa anamtii nabii Elisha, akapeleka jeshi usiku. Washami wamekuja, wamejikuta wako kwenye mdomo wa mamba, wakamezwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu wakakasirika. Hivi ni nani anayetusaliti huku kwetu? Nani anayewaambia Waisraeli kwamba tunaenda kupigana kupitia kona fulani? Kuna mtu aliyevaa silaha za Mungu, zote za Mungu kule Israeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukivaa silaha zote za Mungu, adui atajaribu kutusurprise, atakuta uko tayari. Anajikuta yuko kwenye mdomo wa mamba kwa sababu umevaa silaha zote. Sasa silaha zote hizo ni zipi? Nisaidie kusoma mstari unaofuata.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Amen. Kweli hiyo ni silaha. Uwe mtu unayeongozwa na kweli. Kweli ni silaha kwa watu wa Mungu. Usione aibu kuwa mkweli. Ukweli utakuweka huru. Kuna mtu mmoja alikuwa gerezani, alikuwa anahudumia watu wa gerezani, na kulikuwa na kanisa gerezani. Basi mtu mmoja katikati wale ambao wameokoka, alikuwa na kesi mbaya sana. Akamuuliza yule mtumishi, sasa kesho ni kesi, nikaseme nini? Yule mtumishi akamwambia, sasa umeokoka, nenda ukawaambie, mwambie hakimu ukweli. Ukweli. Mengine mwachie Mungu. Akaenda akasema ukweli. Akasema ukweli, na baada ya kusema ukweli, baada ya kufungwa, wekwa ndani zaidi, kutangaziwa kifungo, akafunguliwa. Kwa sababu amesema.
Lakini sio kila mara ukisema ukweli utafunguliwa. Ila hapo ilitokea aliwekwa huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kila ukisema ukweli utafunguliwa, utaachiwa huru. Unaweza ukasema ukweli ukawekwa kwenye kibano, lakini neema utaikuta mbele kwa sababu ya ule ukweli. Bwana asifiwe. Lakini kikubwa zaidi ni ile amani moyoni. I spoke the truth. Litakalotokea na liwe. Una amani moyoni. Tunapokuwa na amani moyoni, hatuna cha kutuhukumu. Bwana asifiwe. Aha. Kweli kiunoni, uwe mtu wa kweli. Alafu malizia mstari.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Dirii ya haki kifuani, dirii ya haki. Ha? Breastplate of righteousness. Ile haki, ile haki ya kazi ya Yesu msalabani kwamba ndio imekukomboa, ndio dirii hiyo. Sijaokolewa, sijakombolewa kwa nguvu zangu, bali kwa damu ya Yesu, kwa kazi ya Yesu msalabani. Nimekombolewa, nimepandishwa na kuwa mwenye haki. Umekuwa mwenye haki kwa sababu ya Kristo ambaye umempokea, amekuweka, amekufanya kuwa mwenye haki na amesahau uovu wako wote. You are the righteous man. Hallelujah. Haki ya Kristo iko kifuani mwako. Hallelujah. Endelea mstari unaofuata.
Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Kuvaa viatu miguuni. Wangapi umevaa viatu? Wangapi huna kiatu leo? Kila mmoja una kiatu. Sasa unatakiwa uvae kiatu cha kiroho, cha ile vazi la kiroho katika hivi vita vya kiroho. Unapokuwa unampelekea mtu habari njema za Yesu, unapokuwa unaenda kwa mtu kumpelekea habari njema, huo ni ulinzi, ni protection. Wewe unaona kama unafanya kazi ya Mungu. Jamani, kushuhudia watu wasiomjua Bwana sio kazi ya wachungaji na wainjilisti. Is a work for every believer. Shirikisha maisha ulionayo, watu wamwone Kristo kupitia maisha yako. Watu wamwone Kristo kupitia maneno unayoongea. Watu wamwone Kristo kupitia kazi yako. Ukiongea wamwone Mungu. Ngoja niende kwa yule mtu wa Mungu kwa sababu ya yale unayoongea, kwa sababu ya misimamo ulionayo. Unamwona mtu amebado yuko kwenye kona, mwambie ndugu, naomba nikuombee. Mwamini Yesu atakusaidia. Changamoto unazozipitia unamhitaji Yesu. Huo inaonyesha kwamba umevaa kiatu cha utayari wa injili ya amani. Bwana asifiwe. Je, kiatu chako cha injili ya amani kipo au umekisahau? Kwenye nini mnaweka pale viatu? Pale mnapoweka viatu. Sasa pale kuna kiatu cha injili ya amani, ukakichukue. Ukakichukue pale. Hiyo ni silaha. Bwana asifiwe. Tuendelee tena.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani.
Haleluya. Ngao ya imani. Naomba unisikilize hapa. Hapa ni muhimu sana. Ngao ya imani. Wamasai mnajua jinsi ambavyo mnatumia ngao, eh? Wamasai tuko wangapi hapa? Au wawindaji basi? Wangapi tumewahi kutumia ngao? Wangapi tumewahi kutumia upinde? Wote watoto wa .com mjini tu. Mezaliwa Kariakoo, Mwananyamala, Kinondoni, Morogoro mjini. Okay. Sasa ngao ya imani. Ngao ya imani ni silaha muhimu sana kwa kila Mkristo. Na naomba ufanyie kazi ngao yako isitoboke toboke. Kwa sababu hapo ndipo mishale inatupwa, ngao yako ina block, inazuia ile mishale isikufikie ikakudhuru. Neno la Mungu inasema Imani huja kwa na kusikia. Uwe karibu na neno la Mungu. Biblia yako isichafuke kwenye kabati, kwenye shelf. Uisome kila siku, hata kama utasoma mistari miwili kila siku, make that habit, jibidishe. Wangapi leo hamjapiga mswaki? Hello? Wangapi leo hamjapiga mswaki? Sasa kupiga mswaki sio muhimu kama kusoma neno. Lakini nidhamu ya kupiga mswaki kila siku, kamuulize mzazi wako jinsi alivyo struggle mwanzoni. Lakini sasa umezoea, ukiamka tu unaingia mwenyewe, wala hujui umechika mswaki saa ngapi, umeweka, umepiga mswaki, umemaliza. Imeingia kwenye routine. Build a routine, jenga tabia, character, nidhamu ya kusoma neno kila siku. You are not wasting time, you are making time. Kama utasoma neno kila siku, unatengeneza, una save muda, kwa sababu kila unapolisoma neno la Mungu unainua kiwango chako cha hekima, unainua kiwango chako cha uhakika na udhabiti wa kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Kweli ya Mungu, kama hauko karibu na neno, inachuja. Utafika mahali unaenda unakuwa unatembea kama sio Mkristo, maneno unayoongea na kazi unayotendea ile, kwa sababu neno hutakasa, it purifies. Yohana 17:17, uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Msomaji wa neno anasogezwa katika utakatifu, kwa sababu neno halimwachi kama alivyo, linamusafisha kadri anavyolisoma kwa wingi. Usikae mbali na neno la Mungu, linakutakasa na linakuimarisha ngao yako ya imani. Yaani ile udhibiti kwamba God is God, Mungu ni Mungu, Mungu ni wa kwako, Mungu ni mwenye nguvu. Ile inathibitika zaidi kwa kadri unavyokuwa umejaa neno na unakuwa na tabia ya kumwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikukumbushe kidogo. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa kijana mdogo wa miaka 16, 17. Baba yake akamwambia, nenda ukaone kaka zako kule vitani. Walikuwa kwenye uwanja wa vita. Daudi ameachwa kwa sababu alikuwa mdogo. Kaka zake watatu walikuwa kule vitani. Baba yake akamwambia, hebu nenda ukaone, ukawasalimie. Ni mwezi mzima umepita, sijui nini kinachoendelea kule vitani. Daudi akaenda akachukua na vitu kidogo kutoka kwa baba yake, amefungashiwa, awapelekee ndugu zake. Akafika kwenye uwanja wa vita, akakuta jamaa lililo wahalasi kwa siku 40. Asubuhi linaamka linamtukana Sauli mfalme wao, linalitukana jeshi zima na linamtukana na Mungu wao. Wote wamekaa kimya, wanatetemeka. Asubuhi kila siku linafanya hivyo. Sasa kosa alilofanya siku hiyo, akarudia, akaja kusema na Daudi, na katoto Daudi kamefika. Na neno la Mungu linasema na Daudi akasikia. Wewe unaposikia unafanya nini? Neno la Mungu linasema Goliati akaja kama alivyozoea, akatukana jeshi la Israeli na akamtukana Sauli, akamtukana na Mungu wao. Na neno linasema na Daudi akasikia. Wewe unaposikia maneno yanayomdhihaki Mungu wako, yanayodhihaki imani, una react namna gani? Daudi aliposikia mahali pale akasema, ni nani kwani huyu? Sauli na majeshi yote na makamanda wote walikuwa wanatetemeka. Daudi anauliza, ni nani huyu? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa anathubutuje kulitukana jeshi la Mungu? Daudi aliona lile ni jeshi la Mungu na alimjua Mungu wake. Daudi alikuwa disturbed, alikuwa troubled. Haiwezekani Mungu wangu atukanwe hivi. Akaanza kutafuta opportunity. Hivi itakuwaje mtu atikiliua hili jamaa? Anatafuta nafasi. Daudi akaona ni opportunity. Bwana asifiwe. Changamoto zingine zinatokea ili Mungu wako aonekane kwamba yuko pamoja na wewe ili ukapate kumuinua, sio kwamba wewe ukapate kushushwa. Mungu anakupa opportunity, nafasi, ukapate kumpa nafasi Mungu aonekane. Daudi akatafuta nafasi ili Mungu wake aonekane, akakataa kudhalilishwa yule, yale maneno akayakataa, akawaambia jamani, haiwezekani mkanipa hiyo nafasi, nipeni nafasi nikashughulike na huyu bwana ili aibu hii ikaondoke Israeli. Akatoka mstari wa mbele. Nini kilichompa ujasiri? Ngao ya imani. Yale maneno Goliati aliyoyasema yalikuwa blocked na imani aliyokuwa nayo Daudi. Alimjua Mungu wake ni mwenye nguvu, alijua jinsi ambavyo Mungu wake anaweza akatenda kupitia yeye na kuliondoa hilo Goliati lililoleta disgrace, aibu katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ngao ya imani inakuweka imani yako kupanda ni jambo muhimu sana, kwa sababu inakupa action, tendo la kufanya changamoto zinapotokea. Bwana asifiwe. Daudi alitafuta nafasi kwa sababu imani yake ilikuwa juu. Haikutokea tokea tu hivi. Ni mtu aliyemtegemea Mungu wakati wote. Utaona pale alipokuwa na argue na Sauli. Sauli anamwambia wewe ni mtoto tu, huwezi kupigana na hii. Hili jamaa lina uzoefu wa vita miaka 6. Hilo jamaa lilikuwa refu futi 2.5. Lina mavazi yake ya kutisha. Lina sauti na ngurumo utafikiri simba. Wewe mtoto utaliweza? Ambia mfalme, mtumishi wako, nilipokuwa nachunga, dubu alikuja akachukua kondoo, nikamfuata, nikamnyang'anya kondoo kinywani mwake na nikamuua. Huyo Mungu aliyenisaidia kwenye dubu na simba, huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa sawa nao. Haleluya. Imani. Amejenga imani yake kwa jinsi ambavyo ametembea na Mungu. Sasa haikutokea hivi hivi. Ni kitu kinajengwa na jinsi ambavyo unakaa karibu na Mungu. Neno la Mungu husomi, kwenye mafundisho husikilizi, hata yale ambayo yako wazi kwenye mitandao, walimu wazuri na nini na nini, husikilizi. Ukitaka unaangalia tu wanasiasa, unaangalia akina nani wale mchezo wa nani na nani ule? Wewe hujui kwa sababu wewe ni wa kiroho. Sawa, sasa lazima tufanye mikakati ya kukuza imani yetu, ngao ya imani. Paulo anasema kwamba vaeni vazi ya kiroho, mojawapo ni ngao ya imani. Ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale ya moto. Mishale ya nini? Ya moto ya yule mwovu. Tumeshaelezwa kule mwovu jinsi alivyo na majeshi. Anatupa mishale. Ile mishale inazimwa na ngao ya imani. Inazimwa na ngao ya imani. Sasa imani yako kama ni finyo, baada ya kusikia, baada ya kuona kumwona Goliati, utabaki kutetemeka kama jeshi zima la Israeli lilivyofanya pamoja na mfalme wao Sauli. Walikuwa wanatetemeka, linawatukana asubuhi, linawatukana jioni, wanatetemeka. Lakini Daudi akasema, sitaki kusikia haya maneno, kwanza yananiharibu, yananichafua masikio yangu. Lazima haya maneno niyazime. Bwana asifiwe sana. Jenga imani yako kwa kuwa karibu na neno la Mungu, kwa kupenda kusikiliza mafundisho, kwa kupenda kusikiliza mahubiri, ili imani yako ipande. Kadri unavyokuwa karibu na neno la Mungu, hupotezi muda. Unainua imani yako, unainua imani yako, unasogeza kweli yako juu ya Mungu. Ile uncertainty kwamba yani Mungu wangu ana nguvu, Mungu wangu anaweza, Mungu wangu ana utisho wa kila aina, kama Daudi alivyomwona. Inakuja kwa jinsi ambavyo Mungu unampa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kaa karibu na neno la Mungu, hakikisha. Sehemu nyingine ni sehemu ya mwisho, tusaidie.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Chepeo ya wokovu. Uwe na hakika na hakika na hakika kwamba wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Usionee aibu identity ya kwamba wewe ni mlokole. Yaani kila mtu, watu walio karibu na wewe wajue kwamba wewe ni mlokole. Eh? Hata kama una madhaifu, lakini wajue tu wewe ni mlokole, unapambana na madhaifu yako. Kwa sababu katika kupambana ndio unavyotengenezeka. Bwana asifiwe. Lakini jiweke wazi kwamba mimi ni mlokole. Mimi nimeokoka. Kwa hiyo wewe unaendaga kule, watu wanaolia, wanapiga kelele, wanakesha, wanatusumbua usiku. Mimi ni mmoja wao. Usionee aibu, usionee aibu imani. Sababu hiyo ndiyo inakuwa kinga yako. Wakati wa mambo ya ovyo ovyo hawatayaleta kwako. So watajua msimamo wako. Jitambulishe, chepeo ya wokovu. Wokovu uwe halisi mbele yako, kwa sababu ndio imani ambayo imetufikisha hapa, ambayo tunaihubiri hapa, ambayo imewapeleka wengi, imeleta majeshi mamilioni sasa hivi, kila sehemu watu wanamkimbilia huyu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juu ya yote, baada ya kuelewa hayo yote, tunapiganaje sasa? Naomba nisaidie kwende Wafilipi 2 mstari wa 9.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lilipitalo kila jina.
Haleluya, Bwana asifiwe. Baada ya Yesu kumaliza kazi ya ukombozi pale msalabani kwa mwili wake wenyewe kuwa dhabihu, akafa, akazikwa, akafufuka. Baada ya ile kazi ya msalaba yenye nguvu, neno la Mungu linasema Mungu akamwadhimisha mno. Kwenye Kiingereza anatumia neno lenye nguvu zaidi, anasema kwamba God exalted him to the highest place. Akamwinua katika kiwango cha juu sana. Akampa jina, Bwana asifiwe. Akampa jina linalopita majina mawili. Akampa jina lipitalo majina 1000. Lipitalo majina milioni. Akampa jina, kwanza akampandisha, exalted him to the highest place, akamwinua juu sana. Halafu akamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Haleluya. Hata kama upige makofi, jina lile linapita majina yote. Akampa jina lipitalo majina yote. Nishawaambia the other time kwamba katika maisha hapa, maisha katika life ya hapa duniani ni juu ya majina. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wanasoma jina lako, wanaangalia jina la pili. Huyu ni nani huyu? Huyu mtoto wa nani huyu? Huyu mtoto wa diwani au mtoto wa mbunge? Eh? Eh? Huyu mtoto nani? Ah. Huyu kama jina lake linafanana kama la Momomo vile kama eh? Eh? Yaani nguvu ya kwenye society inaenda na majina. Bwana asifiwe. Juzi juzi hapa tulikuwa na jina kubwa lilikuwa inaitwa JPM. Sasa hivi ukilitaja popote pale halitishi. Sasa kuna jina jingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. In life it's about names. Sasa katika ulimwengu wa kiroho nguvu ya jina ipo, na Mungu alimuinua Yesu katika kiwango cha juu sana na kumpa hilo jina lake, Kuliko majina yote, na ulimwengu wa giza unatambua na kutetemeka juu ya hilo jina lipitalo majina yote. Hilo jina likitajwa kuzimu inatetemeka. Kama walikuwa kwenye kikao wanadondoka wote chini, hapakaliki pale. Kama wakimteka mtu akamfikisha kule, halafu akasema Yesu nisaidie, kila mtu anadondoka pale, kikao kinaharibika. Pale kwenye Matendo sura ya 4, Petro na Yohana walikamatwa wakapelekwa mbele ya wazee. Wakahojiwa, wakapigwa mijeledi, wakaambiwa tusiwasikie tena mkihubiri juu ya lile jina. Kesi nzima ilikuwa juu ya jina. Kwa nini mnahubiri juu ya hilo jina? Kwa nini mnaombea watu juu ya ile jina? Jina lilikuwa linasumbua Yerusalemu, mji lilikuwa linasumbua. Hili jina mbona tulimuua? Mbona amezikwa? Mbona hili jina bado linasumbua? Kwa sababu alizikwa ndio, lakini siku ya tatu alifufuka, na sisi tu mashahidi wake. Haleluya! Na sisi tu mashahidi wake, na tunapita mtaani tunamtangaza Yesu, tunalitaja jina la Yesu, tunaombea wagonjwa kwa jina la Yesu, watu wanaponywa, watu wanafufuliwa, watu wanaokolewa, watu wanainuliwa katika hilo jina, jina la Yesu. Ni jina lenye nguvu. Malizia ule mstari unaofuata.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Kwa jina la Yesu kila goti
lipigwe.
Kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu amemaliza kazi ya ukombozi. Yeye yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo katika hivi vita vya kiroho tumepewa viwezesho vyote vya kushinda. Pamoja tumepewa mkanda wa haki, diria ya haki, chepeo ya wokovu, viatu mguuni, na pamoja na hayo tumepewa na jina. Haleluya! Panga wa Roho tumepewa. Ingia kazini. Haleluya! Kata kata ngome za adui, bomoa bomoa ngome za adui, fyeka msitu wote wa adui, ondoa vikwazo vyote ambavyo Ibilisi ameviweka kuzuia kazi njema ya Bwana. Silaha zote tumepewa. Shika ngao ya imani, zuia mishale ya adui inayotaka kukuzuru, kwa sababu ushindi Bwana amekamilisha kazi ya ukombozi katika vita. Huna sababu ya kutembea na unyonge. Ushindi Bwana amekamilisha na ametupa kazi, na kila kitu kiko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa Bwana anasema atakayepigana na kushinda atayarithi. Yako mambo mazuri ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya urithi mkubwa. Haleluya. Ashindaye atayarithi mji wenye utukufu, furaha ya milele na ushindi hapa duniani na ulimwengu ujao. Bwana asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako.